Leo tulitaka kuzungumza mambo mawili matatu. Kwanza, jambo la kwanza ni kuipongeza serikali na wadau wote ambao wanapambana na tatizo hili la corona. Kupongeza serikali kupitia kwa rais wetu John Pombe Magufuli, lakini waziri mkuu na timu yake jinsi anavyoiongoza, kupitia pia kwa wizara yetu ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, kuweza kupongeza kwa namna ambavyo wanapambana na hii tatizo na wamekuwa mstari wa mbele na juhudi zao kweli tumeziona. Lakini pia kuweza kuwapongeza madaktari wetu pamoja na watumishi wote, manesi, wafamasia, watu wa maabara, watu wa radiolojia, wote kwa namna ambavyo kwa pamoja tunapambana na hili tatizo, na hawa ndio askari wa mbele katika vita hii tulionayo. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru sana kwa namna wanavyoendelea kufanya kazi, na tunaomba wanavyofanya kazi waweze kuchukua tahadhari, kwa sababu tumeona kwa mfano Italia madaktari kama 61 wana ugonjwa na karibu madaktari 20 wamefariki. Na unajua madaktari wanaofariki sasa mnaki nguvu kazi inapungua. Kwa hiyo tuwaombe waendelee kuchukua tahadhari. Lakini pamoja na kuchukua tahadhari, tunaomba pia serikali na wadau wengine husika kwamba kuhakikisha kwamba vifaa vile vya kujikinga, vya kusaidia madaktari wasiambukizwe viweze kuwepo kwa uhakika. Vifaa kama barakoa zile ambazo tunatumia kujikinga, kwa mfano N95 tunaita, lakini pia vifaa vile magauni ambayo tunavaa wakati tunahudumia wagonjwa ambao either wanahisiwa kwa wana tatizo au wale ambao wamekuwa confirmed kwamba wana tatizo. Lakini cha tatu ni kuweza kuomba pia serikali pamoja na wadau wengine, kwa mfano bima zetu za afya NHIF, kuweza kuturuhusu tuweze kutoa dawa kwa wagonjwa walau wale wagonjwa ambao wanakuja kwa ajili ya follow up, wale ambao hawana matatizo wanakuja kuongeza tu dawa, waweze kuruhusu tuwape dawa za miezi mitatu, kwa sababu wale wanapokuja kila mwezi kila mara kuongeza dawa inaongeza riski. Kwanza inaongeza wagonjwa wanakuwa wengi kliniki, kwa uwezekano wa kuambukizwa inakuwa rahisi. Lakini pia tunajua kwamba hawa ambao wana matatizo mengine ndio wana uwezekano wa kupata ugonjwa mkali, wakati mwingine kufariki, kwa sababu tumeona nchi zingine ndio hata huyu mgonjwa aliyefariki hapa kwetu tumeambiwa kwamba alikuwa na matatizo mengine ya kiafya. Kwa hiyo tunaomba ili kuweza kupunguza hizo riski, lakini pia tuombe wananchi waweze kutuelewa, kwa sababu tunachojaribu kupambana nacho ni kitu ambacho bado hatukijui vizuri. Kwa hiyo tunapoambia labda kuja kuangalia wagonjwa wao waje mtu mmoja, wasione kwamba sisi sio watu wema, lakini pia wanapotuambia kwamba wasije clinic kama hawana tatizo, basi na wao waweze ku comply, kwa sababu maeneo ya hospitali ni maeneo ambayo yana riski nyingi. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutapunguza uwezekano wa maambukizi, lakini pia tutaweza kujilinda na kuwalinda ndugu zetu. Kwa kawaida, kwa sera yetu ni kwamba wagonjwa wanatakiwa wapewe dawa kwa siku isiyozidi siku 30. Na hiyo ni kwa sababu kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu kwa sababu uwezo wetu wa kuongeza dawa nyingi kwa pamoja ni shida, walau kila mtu aweze kupata kile kinachopatikana kwa siku 30. Lakini ndio maana tunaomba, tunajua sera ipo, lakini wanaweza wakatoa kibali maalum kwa ajili ya ku extend. Kwa mfano nikiwa na pressure, alafu pressure yangu iko kawaida, nikitumia dawa ni vyema hata nikipewa dawa za miezi mitatu nikatumia nyumbani, nikiona shida nitakuja hospitali. Lakini kama sina shida nakuja kurefill dawa, napima pressure nyumbani au sukari nyumbani, inaweza kasaidia pia kupunguza kufanya decongestion. Tunachokisema ni kwamba wale ambao hawana matatizo makubwa, yani wale ambao anatumia dawa zake tu vizuri na hana tatizo. Na ndio maana tunasema kwamba wale ambao wana matatizo ndio tuendelee kuwahudumia. Lakini pia sisi tumefanya uchunguzi karibu nchi nzima. Zaidi ya 70% ya wagonjwa wanaokuja kwenye clinic ni wale ambao wana refill dawa na kuongezea dawa. Kwa hiyo tunafikiri kwa wale ambao watapata tatizo either reaction ya dawa au ugonjwa wake umezidi, aje, tuko tayari.